Librando libori dikiri. Lima kosa travia. Lai trivia glavo ko. Mighty lai trivia kali mighty. Shero rabi polo lai. Wili na mokozi glavo kwa. Nyingi yudu duong' kuoma. Na mokozi dikata glavo kwa.
Erokamano.
Apaki awali. Lochni sike chunya gi lach gi teko.
Erokamano.
Erokamano Rabi Ruodh Polo. Weta ikosi glavo.
Awinjo ka Nyasaye kwayo.
Wena mani kasi glory travia.
Sababu nasikia Mungu anatembea.
Wele travia.
Biro mare ne mwadwaro.
Erokamano Roho Maler.
Uwepo wake ndio tunahitaji.
Lochni obed e chunya.
En bang' wachne.
Wechegi
Hilo ni neno lake.
Mondo osir wach kawali ma joma ler timo.
kata lorina makata.
Ahimize kila neno ambayo watakatifu wanalitenda.
Lipinda glavo makato.
Kidende en tok dendo.
Rida makanto.
Ilikuwa wakati wa kutukuza.
Selili na mali.
Kidende en tok dendo mondo osir.
Takuta livi na mali.
Akitukuzwa yupo nyuma ya hiyo wimbo ili ahimize.
Ratuko tolili
Kipake obiro.
Kolianto na makuti
Akisifiwa yuaja.
Lipori
Najaneno ndalo moko kinyalo dende ma ji lam ma ji a.
Dai dai
Wakati mwingine nilimuona akitukuzwa watu wanaomba.
Glory Wila mali da.
To najaneno ndalo moko kitimo neno kaka ojana timo neno to onyalo biro matek ma ji ywak.
Iromo kosi lamani
Niliona wakati wengine wakishuhudia anaweza kuja na nguvu zake na watu wapate kulia.
Koro ok en Nyasach Baal
Sasa si Mungu wa sanamu
Lima kanto kilori trai moko ridi.
ma jobal nong'olore gi kite nyaka odhiambo to ok obiro.
ambaye watu wa sanamu walijikata na jiwe mpaka jioni, lakini Mungu hakukuja.
Itimo ne ji machal e nyima. Roho Maler apaki taba. Mighty glavo ko.
Ok en mar joka Baal ma nong'olruok gi kite
Lava tili taba.
Sio Mungu wa sanamu ambaye watu wanajikata na jiwe
Igolo ne aseyie tata.
ka giwacho ni Baal winjwa.
Wuona yie kaka Jal matimo ne ji machal.
wakisema kwamba sanamu tusikie.
Ka Elija owacho nigi ni mondo gilos kar kendo mar misango mar Baal mondo giluong Baal olor.
Jal mabiro joma Wuona ritna ng'wono. Mighty glavo.
Elija akawaambia watengeneze dhabihu ili waite sanamu yao ili aje.
Rida Lima Lorina Zakita Atala
Noluonge nyaka odhiambo ma jonabi ong'olore gi kite mane udho nyinge ne ok obiro.
Aliitwa mpaka jioni, mpaka wakajikata na jiwe kwamba afike, lakini hakufika.
To Jehova Jire,
Na Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Rafa,
Jehova Shalom, Jehova Rafa, sama Elija noluonge
wakati Elija alimuita
mowacho ni mondo nere kendo jomochung' ka
ya kwamba na ijulikane kwa waliyesimama hapa,
ong'e ni in Nyasaye mangima mane ochwe polo gi piny gi nam gi bar gi gode.
wajue kwamba wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na milima.
Nyasaye nolor ma mach oliel.
Mungu alishuka na moto ukawaka.
Mano emomiyo osiro wachne.
Hilo ndio maana anahimiza neno lake.
Ka kijana ma Akoli ochung' mondo oywa injili,
Kama kijana Kolia amesimama ili kuvuta injili,
otimo tangazo korido weche moko ma en bende osekonye.
akikaza mambo mengine ambayo yeye pia ameshakuwa msaada kwake.
Aneno ka gimorem onge.
Naona hakuna kilichopungua.
Ka Nyasaye nitie to onge gimorem.
Kama Mungu yupo hakuna upungufu.
Weche ber.
Mambo ni mema.
Nyalo bedo marach kuomi ka winjo tami.
Yatakuwa mabaya kwako kama hakuna usikivu.
Kendo nyalo bedo marach kuomi kapod in ng'ama obiro mana pimo.
Yatakuwa mabaya kwako kama wewe umekuja tu kuangalia.
Yesu wero chiwo.
Yesu anaokoa, anaponya.
Kendo pong'o ji gi Roho Maler otim neno ka.
Anajaza watu na Roho Mtakatifu, wameshuhudia hapa.
Ago Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Emomiyo samoro ok abi dhi piyo, an abiro dondra kodi matin.
Saa zingine sitaenda kwa haraka, tutasemezana kidogo.
Wachni to onego wadondre.
Hili neno lazima tusemezane.
Kendo wachni to onego wawuoye.
Tena hili neno lazima tuongee.
Wachni emogolowa oko.
Hili neno limetutoa nje.
Kendo wachni emomiyo mon moko nie utegi ka sani.
Hili neno limefanya wengine wameolewa sasa hivi.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umeshukuru Mungu.
Onego walose.
Inafaa tuitengeneze na bado tutaiandaa.
To pod wadwa lose. Nikech pod onego wane Nyasaye mangima matiyo mawuotho.
Inafaa tuone Mungu aliye hai anayetenda na kutembea.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Shukrani kwa Jehova.
Otim neno maler mar warruok gi chang gi Roho Maler.
Ushuhuda umefanywa vizuri ya wokovu na uponye na Roho Mtakatifu.
Owinjore maler kata ni kijende mang'iya ka gi nyiri mang'iya ka gi winjo wachno maler.
Imesikika vizuri kwa vijana wanayenitazama ama wasichana wanayenitazama wakasikia vizuri.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kendo kata mang'iya ka gi moko osedonjo e richo thothgi.
Hata wanayenitazama hapa wengine wameingia kwa dhambi, wengi wao.
Richo ok en gima isomo e skul.
Dhambi si ni kitu ya kusoma shuleni.
Richo en gima nie remo.
Dhambi ni kitu inakimbia kwa damu.
Kendo jalo jadinna.
Tena huyo ni wa dhehebu wangu.
Din moleme ne mana aleme kapok owara.
Tena hiyo dhehebu ambayo alikuwa anaombea ndio mimi pia nilikuwa naombea kama sijaokoka.
Kendo jachien terruok mar guogi no jachien ma wang'e tek.
Na hiyo shetani ya uzinzi ya maumbo ni shetani mwenye kiburi.
Kendo inyalo bedo ng'ama mungwana to gik mitimo to galagala.
Unaweza kuwa mpole ukionekana, lakini uyatendayo ni ya ajabu.
Oting'o tho kaachiel gi gik madongo nyaka mkosi gi bahati mbaya.
Imebeba vifo, mambo mabaya, mikosi na bahati mbaya.
Opak Yesu.
Shukrani kwa Yesu.
En ng'ama ni kode be ok kendi, en be mochando wete jal momiyo ineno giriembo mon.
Aliye naye pia hawezi kuoa, ndiye anasumbua wale mandugu zake, ndio maana wanafukuza wanawake.
E ng'ama nigi jachien mar terruok kata obed dhako chuo beyo ne te.
Shetani wa uzinzi, hata kama ni mwanamke, yeye wanaume anawapenda wote.
To kata obed wuoyi nyiri beyo ne te ma kata mobet go e ot ni gikone chunye kalo mochako ne manoko.
Hata wakiwa kijana, yule ambako kwa nyumba anampita na anapenda wengine ambao wako nje.
Jehova ne Yesu sifa.
Shukrani kwa Yesu Simba.
Agona an be agone Nyasaye erokamano manowara e sama owinjore momiyo adak gi dhako nyaka sani.
Hata nami nashukuru Mungu aliniokoa wakati na ustahili, ndio maana ninaye mke mpaka wa sasa.
Nyasaye nokowaro kijana matin to jochiende mag dwanyruok go ok chak gore kuome.
Huyo Mungu akiokoa kijana mdogo, hizo mapepo ya uchafu haiwezi anguka kwake tena.
Kata kowaro nyako matin to onyalo dhi e ode ka en nyako ngili ka onge dichuo momule.
Hata kama ni msichana akimuokoa ambaye hajaolewa, ataenda kuolewa kama ni bikira ambaye hajaguswa.
Injili kende e daktari manyalo thiedho chode.
Injili pekee ndiye daktari mwenyewe anaweza tibu usherati.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Daktari nyalo thiedho nyach kendo nyalo neno nyaka remo momi ukimwi to mondo one jachien mar chode manie ngima mar ng'ato ok onyal neno.
Shetani, daktari anaweza tibu ugonjwa, angalie damu ambayo iko na ukimwi, lakini shetani hawezi ona.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
En ka ok otimne atima ng'ato operation mogik kode kila 12 mogole to kata injili ng'ato ywa ywa to terore gi mon.
Yeye asipofanyiwa ukarabati vizuri mpaka ikatolewa, hata injili anaweza vuta na nazini tu na wanawake.
Pako Nyasaye.
Nasifu Yesu.
Chuny ogone Jehova erokamano.
Shukurani kwa Yesu.
Koro kik wang'i mil ka.
Sasa macho yako isiwe kavu hapa.
Ka onge nyiri michoro.
Hapa hakuna wasichana wa kuzini.
Opako Nyasaye. Kaka idonje kata ka in nyako tiwari.
Hapa ukiingia hata kama ni msichana unaokoka.
Wadwa neno nyalo Nyasaye e higa mwachako ni.
Tunataka kuona uwezo wa Mungu mwaka tulioanza.
Mano e ujumbe man go.
Hiyo ndio ujumbe ambao tuko nayo.
Koro los kuonde mokethore.
Tengeneza mahali pa uharibifu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo wadwa idho okang' moro.
Tena tunataka kupanda ngazi nyingine.
Pok wayalo kaka onego wayal.
Hatujahubiri jinsi tunahitajika kuhubiri.
Pok wapuonjo kaka onego wapuonj.
Hatujafundisha jinsi nataka tufundishe.
Pok wapako kaka onego wapaki.
Hatujasifu jinsi nataka isifiwe.
Pok walamo kaka onego walam.
Hatujaomba jinsi inahitajika kuomba.
Opako sana.
Sifa kwa sana.
Wadwa idho standard moro.
Tunataka kupanda kiwango chengine
Ma nyaka piny ruodh jochiende yie ni nitie Nyasaye miyalo Kariadudu.
mpaka ufalme wa mashetani itikisike, kuna Mungu anahubiriwa Kariadudu.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Koyware mapek to kata piny ruodh jachien go bade piny ni kanyo to ohewa.
Ikiumana sana hata mapepo yanasalimu amri, hapo imenizidi.
Donge ne gigoni Yesu chonggi e piny jo-Gerasi?
Si walimpigia Yesu magoti chini nchi ya Gerasi?
Mano ni kare jochiende ong'eyo Yesu.
Kumbe nikafahamu kwamba mapepo yanafahamu Yesu.
Koni Ruoth in wuod Nyasaye mamalo chutho.
Yesu, wewe ni mwana wa Mungu uliye juu mbinguni.
Kik isandwa ka ndalo podi.
Usitutese kama wakati bado.
Akaw ne Jehova erokamano.
Shukrani kwa Jehova.
Koro kama mach lielie jachien ong'eyo.
Mahali moto uwakapo shetani anafahamu.
To kama ituge tuk ka longo longo bende jachien ong'eyo.
Na mahali pa mchezo ya watoto pia shetani wafahamu.
Ka yawuot Sekewa otemo golo jachien gi nying Yesu ma Paulo yalo.
Vijana wa Sekeo wakajaribu kutoa shetani kwa jina la Yesu ambapo Paulo anahubiri.
To jochiende go penjo Yesu ni to wan Yesu to wang'eyo.
Na mapepo yakauliza kwamba Yesu tunamjua.
Paulo ma jataso be wang'eyo.
Paulo mtu wa Tarso pia tunamjua.
Agoni Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Un to un ng'a gini?
Nyinyi ni nani?
Ng'at ma janekono notugore mogoye yawuoyi abiriyo motamo ng'wech ka lewni oyich kuome.
Huyo mwendawazimu alipiga vijana 7 na wakakimbia kama nguo zimeraruka kwao zote.
Chuny ogoni Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Wadwa loso Nyasaye mangima.
Tutatengeneza Mungu aliye hai.
Nyasaye mioro to dhi.
Mungu anayetumwa na kwenda.
Nyasaye miluongo to biro.
Yule aitwaye na yuaja.
Nyasaye ma ka dhako oluongo e ode ni Jehova bi koro wadwa go kodi mbaka to Nyasaye biro.
Mungu haki, mwanamke akimuita Mungu njoo tuongee na Mungu yuaja.
Gik monego goye mbaka gi Nyasaye nitie.
Yale ambayo inastahili kusemezana na Mungu yamo, si azipo, yamo ambaye nataka kusemezana na Jehova,
Ok onge. Gik moko nitie. Monego goye mbaka gi Jehova. Monego nyis Nyasaye Wang'i neno kanyo.
Wewe sijui macho yako huona wapi.
Nitie neno mar wang' mar chuny ma iye.
Kunayo macho ya ndani, ndio kunayo macho ya nje.
Koro ka nitie wang' ma oko. Adwa ni inen gi chunyi ma iye, we wang'i mineno go kanyo.
Hebu tazama macho ya ndani, wacha hii macho ya kutazama nje.
Haleluya.
Haleluya.
Mak break matin.
Shikilia kidogo.
Ng'i kama itede.
Angalia mahali umeolewa.
Mano picha minyalo ywayo ka in ka.
Kuna kamera unaweza vuta ukiwa hapa.
Ng'i odi kaka chal dala.
Angalia nyumba yako ilivyo nyumbani.
Ae ng'i nyithindi.
Alafu angalia wanao.
Ae ng'i dala monyuolie.
Angalia boma umeolewa.
Ng'i kaka ot minu chal.
Angalia vile mlango wa mamako ilivyo.
Wuoro ne Yesu wuod Jehova.
Tukufu kwa Yesu mwana wa Jehova.
Mano gima ng'ato chunye nyalo ywayo moywa picha no.
Ni ile kitu mtu anaweza tafuta na avute kamera.
Mone.
Na atazame na aongee.
Mowuo. Mokoni Nyasaye ne od mama wa kaka oleng'ore.
Akamwambia Mungu, ona nyumba ya mama yangu ilivyozama.
Od minwa cha bathe konchiel omuk.
Nyumba ya mama yangu upande mwingine umeng'oka.
Koth goye gi bathe kocha.
Ananyeshewa na upande mwingine.
Adwa nalosi.
Nataka nikuandae ili uende ulete nyumba.
Mondo idhi ikel ot. Duong' ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Koro we luwo bang' ji ka.
Usifate nyumba ya watu hapa.
Emomiyo awacho ni wadwa kendo koro wadho e hatua moro moidho
Ndio maana nimesema tunataka tupande kiwango chengine ambayo inapita hapo.
mokalo kanyo. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kanyo ok onyuomi higa majoro higa ni inyuomi.
Kama hujapozwa mwaka uliyepita, hii mwaka utapozwa.
Iwinjo?
Unasikia?
Ka ji go lam higa mokalo migo yamo higa ni iyudo tich.
Kama ulipiga kibarua miaka imepita, hii mwaka unapata kazi.
Nikech kata Gideon be nowuoyo aketha.
Hata Gideon pia alinena vibaya.
Gideon ne ok owuoyo mayot.
Gideon hakunena vizuri.
Nowuoyo mokoni Jehova singra kodi.
Alisema, Jehova, nimeahidiana nawe.
Ketane piny obed mang'ich to ae pi obed motwo.
Hebu weka nchi kuwe na uvumu alafu ikauke.
Nikech ok adwar wich kuot ka ang' adhi e nyim jo-Midian to ae jo-Midian dhi nego jo-Israel to wiya dhi kuot.
Sitaki kwenda na aibu kwa Midian, alafu Midian iwe Israeli na nitapatwa na aibu.
Pak gi loyo dog ne Yesu.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
In miseywari kata Roho Maler otami yudo.
Wewe uko hapa lakini Roho Mtakatifu imekushinda kupata.
Chokruoge tikwano pile ka pile tiduogo nono.
Na mikutano unaenda kila siku narudi bure.
Chunya go Jehova erokamano.
Sifa na utukufu.
An janyiso Nyasaye ni koro mak rech madongo.
Nami nikamwelezea Mungu sasa washike samaki kubwa.
Nitie rech matindo gi madongo.
Kuna samaki kubwa na ndogo.
Ne wabolo goge nam.
Tuliweka vuvu, tuliweka nini kwa bahari?
Injili en gogo.
Mwinjili ni nyavu.
Gogo kobolie nam, onyalo ywayo gwang'.
Nyavu ikiwekwa baharini inaweza vuta chura,
Onyalo ywayo kata mana oluk.
inaweza vuta hata madudu.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Onyalo ywayo rech matindo.
Inaweza vuta samaki ndogo.
Koro ka nitie rech madongo Samuel,
Ndipo kuna samaki kubwa Samueli, ambaye injili ikivuta wanatafuta tu wa kuvuta kokoro.
ma ka injili oywayo, imanyo mana joma konyi ywa gogo. Wang'ne pak nodog ne Osana.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Kanyo wan gi mikonyo.
Kama tulikuwa na yule wa kusaidiwa,
Sani koro wadwaro Nyasaye, wadwa konyo Nyasaye muti kende.
tunataka Mungu asaidie yake mwenyewe.
Waonge gi wang' jok koro ok wakonye.
Hii wakati sasa hamna msaada wowote.
Nikech onge ng'ama nyalo konyo Nyasaye tich.
Hakuna yule awezaye msaidia Mungu kazi.
Ka entie, to tiyo kende.
Kama yupo, yeye afanya peke yake.
Agone Jehova erokamano.
Shukurani kwa Jehova.
Koro change gear.
Badilisha patani.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Sani wan gi gari maloko gia kende, donge?
Sasa hivi tunayo gari ambayo inabadilisha gia pekee, lakini mtu yuko kwa mlima,
Ong'e got. Ong'we got kochopo e got opiny.
yeye anawika tu kwa mlima na anabadilisha mwenyewe,
Kamano.
Oridridi bende ong'eyo.
na mteremko pia yajua.
Ok onyal siko e gia namba 1.
Hawezi kuwa tu kwa gia namba moja na anaelekea mteremko.
Ochomo ridridi. Koro lok gia.
Badilisha gia.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Koro gol gia mar got wasekalo.
Hebu toa ya mlima, tumepita.
Geche biro kali e.
Magari zitakupita kwa njia, magari yataanza kupigia honi kwa sababu na yumba yumba kwa barabara kama mkokoteni.
Geche biro chako goni hor. Geche negi e ndara ka mkokoteni. Geche moko dwa kalo.
Magari mengine yanataka kupita.
Chunya wuon Jehova erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka Nyasaye ne omiyi nyathi kon Nyasaye, Nyasaye koro lose.
Kama Mungu alikupatia mwana, mwambie Mungu mtengeneze.
Chunya wuon Jehova erokamano.
Shukurani kwa Yesu.
Ma wan go ka gokinyi.
Tuko naye hapa asubuhi.
Nyasaye to nitie.
Mungu yupo.
Los ema wadwa loso.
Kuandaa ndio tunataka kumwandaa.
Tie to entie.
Yupo kweli, yupo.
To ka ok olose to ok oti.
Kama hajaandaliwa hawezi fanya kazi.
Apako Jehova.
Shukrani kwa Yesu.
Koro wadwa lose mondo oliel.
Tunataka kumtengeneza ili awake moto,
Mondo wane kogore gi wasigu.
ili tuone kama atapigana na maadui, kama navuta asiyekuwepo, aking'oa milima.
Koywayo gik maonge. Komuko gode. Chuny ogol Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
En nitie momiyo nowaro jal.
Yuko hapa ndiye aliokoa huyo kijana.
Kendo awinjo ka gik moko nitie motimre dala gi kocha ma ka de ok Nyasaye to ok dotimore.
Nimeona yale yametendeka nyumbani kwao, kama sipo Mungu asingetendeka.
Apako Nyasaye.
Amen.
Amina.
Nitie Nyasaye moro mane ji piemie.
Kuna Mungu mwingine ambao watu walikuwa wanashindana naye.
Nyasaye mane ng'ato ka ng'ato dwa ni kochung'.
Mungu ambaye kila mtu alikuwa anataka kisimama, hata kama ni sifu.
Kata ka en pak. Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaka jakwath awinjo ka ywaye cha.
Nimesikia vile mchungaji anaivuta.
Amen.
Amen.
Amina.
To ng'ato koni Jumapili ni oloya gi pako to wang'ni obiro winja Jumapili mabiro.
Ninasema hii Jumapili amenishinda na kusifu, lakini Jumapili inayokuja atanisikia.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
To jakwath koni Nyatanga iywaye moloyo ma nya ywaye.
Mchungaji anasema Nyatanga umevuta kushinda ile nilivuta.
Mano ber.
Hiyo ni mzuri.
Adok manye.
Narudi kumtafuta Jumapili inayokuja,
Jumapili mabiro.
Onere.
An be ibiro winja.
hata nami utanisikia.
Duong' ne Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kata ong'awore e kor yamo.
Hata kama imening'inizwa hewani atashuka.
Obiro lor. Kata ne en loka cha.
Hata kama alikuwa kule ng'ambo atafika.
Obiro biro. Apako Nyasaye.
Sifa kwa Yesu.
Ha?
Mondo ilosa kendo.
Duong' ne Yesu simba.
Tukufu kwa Yesu Simba.
Mane mwadwaro sani.
Hilo ndilo tunahitaji wakati huu.
Ka Samuel nyoywaye Jumapili.
Kama Samuel alivuta Jumapili,
An amiyo mana laini, an ok abedo ka ndalo te, an umak lweta mondo achoru kamoro.
mimi sitakuwa hapa siku zote, nataka mshike mkono yangu niwasogeze mahali.
An ok an ndalo te, an Nairobi te, an piny ngima.
Mimi niko ulimwengu wote, si hapa Nairobi peke yake.
Adwa naketi kamoro.
Nataka nikuweke mahali.
Duong' ne Yesu simba.
Amen.
Amen.
Ka Samuel oywaye Jumapili ni,
Samuel akivuta Jumapili,
to ng'ama chielo be koni niya, Ken be koni niya, awinje, awinjo kaka Samuel oywaye.
mwingine pia anasema kwamba, Ken pia anasema kwamba nimemsikia, nimesikia Samuel alipofika.
Mano gima lame.
Hiyo ni kitu nimeombea.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Olamo ma pi wang'e chwer.
Anaomba mpaka machozi natoka.
Koro Nyasaye awinji.
Anasema Mungu, nimekusikia, lakini subiri kwanza, Jumapili inakuja, nami tuko nako uwanja wa mapambano, nitainingiza.
Rit mondi. Jumapili mabiro. An be wan kodi e paw ndura. Adwa ng'awe. Duong' ne Yesu.
Amen.
Amen.
Kendo ing'e ni wan to mano gima ber ma Nyasaye morgo.
Tena hiyo ni mashindano mazuri inayofurahisha Mungu.
Kendo wan ndalo nyaka nichung' e nyim ji ka gitiende gwen to kata Nyasaye no ok walamie.
Sisi ukisimama hapa na miguu ya kuku, huyo Mungu hata tutaomba, hatutaomba na kukanya.
Ok walamie kweli. Ni luor ga ikia adhi kwa duogo kia ang'o.
Umeenda wapi ukarudi?
Opak Yesu.
Amen.
Amen.
Mago gik ma ok wadonjie.
Hilo ni kitu hatuingii.
Apako Nyasaye.
Amen.
Amen.
To kata ka en neno.
Na hata kama ni ushuhuda, ni ushuhuda ambaye mbingu inaonekana.
En neno ma polo milie. Opak Ruoth.
Amen.
Amen.
Achieng' Nyodera kogik e nyadiel manoywayo koago dalagi to kochopo e aora to oruto kondiek.
Achieng' Nyadera akisema mbuzi ambaye alikuwa anavuta na akifika mtoni yanguruma kama fisi, na uwanja unalia wote, wanaita wokovu, wanaita wacha ya hadithi.
Pap owuok. Joma luongo Yesu iwaro iwaro. Wena gik sigana. Jachien nochako siena kapod an e mama.
Shetani alianza kunilaani nikiwa tumbo ya mama.
In sama ne in ei mama nino ni inenoga.
Wewe wakati ulikuwa kwa mama ulikuwa unaona.
Chuny ogol Jehova erokamano.
Tukufu mrudie Yesu, sio hadithi, ushuhuda.
Ok sigana. Neno. Ah?
Yes.
Ma ji luongo Yesu ka ja-injili pok ochung'.
Watu wanaita Yesu kama mwinjilisti hajasimama.
To ja-injili kochung' to kia dakika 10.
Mwinjilisti akisimama dakika 10 amalize.
Kamano.
Ka polo pok ochako dugore gi ji.
Kama mbingu haijaanza kuharibikana na watu.
Apako Nyasaye.
Amen.
Nwanwang'e koliet.
Tulipata ikiwa moto.
To pod wadwa nobed maliet.
Nataka tunakuwa iwe moto.
Yes.
Mach marewa.
Ile moto kamili.
Ma ng'ama nigi juogi chako dhum e dhoot kucha.
Yule akona makasumba anaanza kunena pale kwa mlango.
Duong' ne Yesu simba.
Amen.
Tukufu kwa Yesu Simba.
Oda chako dhum e dhoot to ken mobet kanyo no polo ni kuome.
Anataka kuanza kunena hapo na Kenya akawapo kwa mlango, mbingu iko kwake.
En mach motudore.
Ni moto ambao umeshikana.
Koro ka ng'at man gi juogi obiro e dhoot kanyo,
Kama yule makasumba amekuja pale kwa mlango.
chunya go Diego erokamano.
Sifa kwa Jehova.
Ok gima ng'ich.
Sio kitu baridi.
Ma mon obetie abeta ka jomodhi aora.
Wanawake wamekaa tu kama wanaenda mtoni.
Ha? Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Amen.
Ka ok luwie bang' ji.
Hapa ufuati nyuma ya watu.
Ni ng'ane gino omake wadhi.
Fulani amemshika tunaenda.
Ha?
No.
Ka kama ng'ato ka ng'ato nigi kama onyono.
Hapa kila mtu ako na mahali amekanyaga.
Opak Ruoth.
Amen.
Sifiwe.
Samuel sani ok wadwar jolweny mochuodho dhogi e umgi e pi.
Ok wadwar.
Sasa hivi hatutaki Samuel wenye vita ambao wanaweka mdomo kwa maji.
Sani wadwaro jolweny mang'ado pi gi malo.
Madhi.
Tunataka wenye vita ambao wanakunywa maji na juu.
Ha?
Madhi.
Mago ema nowach ni Gideon ni kaw.
Hiyo ndio waliambiwa Gideon kwamba achukue.
Kata ginok.
Hata kama ni wachache, wao ndio watashinda vita.
Gin ema gidhi lo lweny.
Kamano.
Opak Yesu.
Amen.
Duong' odok ne Yesu Kristo. Ha? Agone Nyasaye maduong' erokamano.
Shukurani kwa Mungu.
Gimomiyo min Awino gini nyaka ng'awre malo.
Mama Wino, sababu ya hii kitu kuwekwa juu, angalia wote wanakufuata nyuma yako, hata wasichana ambao wameolewa.
Ne tim maluwo bang'i ka. Nyaka nyiri mosedhi kendo. Iparo ni donge ing'eyo ni kuonde ma gidhiye ka nitie nyiseche?
Si unajua mahali wameenda kunaye miungu?
Ha? Iparo ni yot?
Unafikiri ni rahisi?
Ka ok Nyasaye monyono piny,
Kama sio Mungu wa kukanyaga chini,
diang' ikal.
utapita.
Chunje mwakwerego ok gin chunje mayot.
Mioyo ambayo tunapigana naye sio rahisi.
Kendo ing'eyo kata nitie land chunje ma ok dwar ji owar mapong' gi Roho Maler.
Kuna hata mioyo ambayo haitaki watu waokolewe na wajazwe na Roho Mtakatifu.
Higa mane okalo, chunjego wawerego.
Miaka iliyopita hiyo mioyo tunatengana nayo.
Chunje mane ok odon ni ji ok nyal war pong' gi Roho Maler.
Mioyo ambayo ilikataa watu waokolewe na kujazwa na Roho Mtakatifu,
Gin gichako achaka chon giting' gigegi gidhi.
waanze tu mapema kubeba vitu na kwenda.
Chuny ogo nying Yesu erokamano.
Shukurani kwa Yesu.
Ka kar tony.
Hapa ni mahali pa kuepuka.
Ng'ama osedonjo e wasigu ok chak lawe ka.
Ameshaingia hapa, adui amfuati hapa tena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ma kar tony mane owuoye gi janabi.
Hapa ni mahali pa kuepuka, ambapo nabii alitabiri.
Nilos kar tony ma ng'ama iringo ilawo ringo ponde.
Tengeneza mahali pa kuepuka ambaye yule mnafuatana naye anajificha hapo.
Erokamano ne Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dhako ma nyocha chuore goyo kodonjo ka dichuo ok chak goye.
Mwanamke ambaye alikuwa anapigwa na mumewe, akiingia hapa mumewe ampigi tena.
Wapako Nyasaye.
Sifa kwa Yesu.
Dhako ma nyocha chuore madho kong'o konyo obiro ka, obiro e mogik, dichuo ywaro.
Mwanamke ambaye alikuwa anakunywa, mwanamume wake anakunywa pombe, akiingia hapa mume anaokolewa.
Jochiende mag kong'o ema ba ting'o gige dhi.
Mapepo ya kunywa pombe ndiye anabeba virago na kwenda.
Duong' ipako ne Ruoth Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akia ni neno kama neno no.
Sijui unaona ninapoona.
Kamano.
Ha? Onge budho ka.
Hakuna kukaa hapa.
Adwa nasome ndiko mar Isaya
Agano la Isaya
59.
59.
Kod Ezekiel
Ezekieli
37.
37.
Neuru,
Oneni,
bad Jehova ok obedo machiek,
mkono wa Bwana sio mfupi
madimone reso,
ya kushinda kusaidia,
kata ite ok nok,
sikio lake si kiziwi asiyeweza kusikia.
madimone winjo. To richou emosepogou gi Nyasachu,
Lakini dhambi zenu ndime zimewatenganisha na Mungu wenu,
kendo timbeu mamono emogeng'onu wang'e,
matendo yenu maovu ndiye ameziba uso wake,
mi ok onyal winjo.
hata hawezi kusikia.
Ma kanyo. Ezekiel 37
Ezekieli 37 mwanzo wa kwanza.
chapter 1.
Lwet Jehova nobedo kuoma,
Mkono wa Bwana ulikaa nami,
noting'a notera oko ka Roho mar Jehova ni kuoma.
iliniinua kunipeleka nje kama Roho wa Mungu yu nami.
Noketa ei hoho moro,
Aliniweka mahali pengine,
kendo choke nodichie.
mifupa mikavu zilikuwemo.
Nomiya akadho e kindgi,
Alinifanya nikapita kati yao.
kendo ne ging'eny ahinya
Hebu ona, zilikuwa mingi sana
e hoho ewi Lowo.
Tena zilikuwa juu ya mchanga.
Kendo
Tena ona,
ne gituo ahinya.
zilikuwa ni mikavu sana.
Mi nowachona niya,
Alinieleza kwamba mwana wa Adamu,
Wuod dhano, chokegi nyalo bedo dhano mangima koso?
mifupa mikavu zitakuwa hai tena?
Mi nadwoke niya,
Nami nilijibu kwamba
A Ruoth Nyasaye, in eming'eyo.
Ee Bwana Mungu, wewe ndiye ajuaye.
Nowachona kendo niya,
Alinieleza kwamba tena,
Kor akora weche kuom chokegi.
tabiri tu maneno kwa hizo mifupa, iambie kwamba
Wachnigi niya, A un choke motwo,
nyenyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
winjuru wach Jehova. Ruoth Nyasaye owacho ni chokegi kama:
Bwana aelezea mifupa mikavu kwamba oneni,
Neuru, anami muya donjo kuomu,
nitafanya pumzi ingie kwenu,
mi unubedi mangima.
nanyi mtakuwa hai.
Anaket leche kuomu,
Nitaweka mifupa kwenu, nitaweka mwili,
anakel ring'o kuomu, anaumu gi del,
nitawafunika na mwili,
kendo miyo muya donjonu,
tena kufanya pumzi kuingia,
mi unubed dhano mangima,
nanyi mtakuwa wanadamu waliye hai.
mi unung'e ni an e Jehova.
Lakini mtajua kwamba mimi ndimi Jehova.
Kamano nakoro akora weche kaka nochika.
Ndivyo akatabiri jinsi alivyosema.
Opak Ruoth.
Amen.
Osewinjore.
Kama.
Jehova ondikonwa barua
Jehova ametuandikia barua.
ni en Nyasaye ma bade ok chiek.
Yeye ndiye Mungu, mikono yake si mfupi.
Mano barua mondik ne kanisa Kariadudu kawuono.
Hiyo ni barua ambayo imeandikiwa kanisa Kariadudu leo.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kaka nondike ni Jo-Israel.
Hata kama iliandikwa na wana Israeli, lakini leo sisi ndio wana Israeli.
Kawuono wan e Jo-Israel. Haleluya.
Amina.
Jo-Israel chandore.
Waisraeli wanahangaika, Waisraeli wamekwama,
Jo-Israel olewo. To Jehova sungore gi chien.
na wazee wanaziringa na nyuma.
An Jehova.
Mimi Jehova mkono wangu si mfupi ya kukosa kumsaidia, sikio langu si kiziwi ya kutosikia, lakini nikiona dhambi, hata unateseka, hapo mikono yangu haifiki.
Bada ok chiek. Mad mona reso. Ita ok nok. Mad mona winjo. To kaneno richo. To kata isandri. Kanyo bada ok chopie. Kata ilewo manade.
Hata umekwama vipi, hapo mikono yangu ifiki.
Kanyo bada ok chopie. Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Kata dichuo mok kuomi gotieno.
Hata mwanaume atapika kwako usiku, ameshakunywa pombe, hapo mkono yangu haifiki.
Kosemadho kong'o ma kang'ara. Kanyo bada ok chopie. Wadwa neno bad Jehova.
Tunataka kuona mkono wa Jehova.
Nyasaye nigi bade.
Mungu anayo mkono, Mungu anayo
Nyasaye nigi lwete.
Hosana.
mkono.
Korie bade e kanisa ka.
Akinyosha mkono hapa kanisani, hakuna yule anatoka na shetani, hakuna yule anatoka akiwa mgonjwa.
Onge ng'ama a gi jachien. Onge ng'ama a ka tuo. Korie bade e kanisa ka.
Akinyosha mkono kwa kanisa,
Joma nyo onge udi yudo udi.
Nyaka oda.
wasiokuwa na nyumba ndio wanapata.
Wadwa neno bad Jehova.
Tutaona mkono wa Jehova.
Kamano. Hosana.
Wadwa neno bad Jehova.
Nataka kuona mkono wa Jehova.
Mano emomiyo wan ka.
Hiyo ndio maana tuko hapa.
Mano emomiyo nyo wawe dinde madongo ma nyo waleme.
Tuliacha dhehebu kubwa tulikuwa tunaabudia.
Kendo awacho niya, kaka Jehova nigi lwete.
Tena nasema kwamba jinsi Mungu anayo mkono.
Opak Ruoth.
Amina.
Ochwe dhano e kite.
Ameumba mwanadamu kwa mfano wake.
Kaka dhano nigi wang'e e kaka Nyasaye nigi wang'e.
Jinsi mwanadamu anayo macho, ndi jinsi Mungu anayo macho.
Kaka Jehova nigi bade e kaka Nyasaye nigi bade.
Jinsi mwanadamu anayo mkono, jinsi Mungu anayo mkono.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ka Nyasaye ok orie bade,
Kama Mungu hajanyosha mkono, mkono yake haiwezi fika kwako.
lwete ok nyal chopo kuomi. To korie bade, kata obed gima ogur,
Na akinyosha mkono, hata kwamba imeimizwa, mkono yake inashika hiyo kitu.
lwete mako gino. Kaeto.
Jehova.
Ere ohala kok inyal neno bad Jehova?
Utapata faida gani kama huwezi ona mkono wa Mungu?
Ere ohala kitamba e wiyi to ok inyal neno bad Jehova?
Faida gani na kitambaa kichwani huwezi ona Mungu?
Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Wadwa neno bad Jehova.
Nataka kuona mkono wa Mungu.
Wadwa loso.
Nataka kutengeneza ili neno liwe peke yake.
Mondo wach odong' maliw. Kata in gi wach gi ng'ato ol piny.
Ukiwa neno na mtu uache chini.
Kata nitie joma nyosa chwanyi ipuodhri.
Kuna wale walikukosea, jitakase.
Koni Jehova puodha.
Mwambie Jehova nitakase.
Gimomiyo bad Jehova pok odonjo e odi nitie gima oneno.
Kwa nini mkono wa Mungu hujafika kwako? Kuna hela naona.
Ka Jehova orie bade.
Kama Jehova amenyosha mkono, hata karo ya shule haipo, Jehova ataleta karo ya shule.
Kata school fees ema nyo onge. Jehova biro kelo school fees. Momiyo Yesu otimo ngero moro.
Yesu akasema methali, wawili walienda kuomba hekalu.
Ji ariyo nodhi lemo e hekalu. Ja-Farisai ma jalemo,
Mfarisayo ambaye ni kuabudu, ambaye ni kuhani, ameshaomba miaka mingi.
ma jadolo, moselemo higni mang'eny. En oko niya, Ruodha, achiel mar apar agolo juma ka agolo pile ka pile.
Yeye alisema kwamba Bwana, mimi fungu la 10 natoa kila siku, kila wiki naomba siku 2.
Juma ka juma balamo ndalo ariyo. An ang'ama ber.
Mimi ni mwema, sifanani kama mtoza ushuru.
Ok achal gi jasol osuru ni. To jasol osuru okoni Ruoth kecha jaricho.
Na mtoza ushuru akasema mimi ni rehemu mwenye dhambi.
Jasol osuru nodhi e ode koneno bad Jehova.
Mtoza ushuru alienda kwake kwamba ameona mkono wa Jehova.
Nyathine mane tuo nochango.
Mtoto wake alikuwa mgonjwa, alipona.
Ot mane onge go noyudo.
Nyumba ambayo sikuwa nayo alipata.
Gige mane okethore noloso.
Yale yaliharibika alitengeneza.
Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Nopuodhore e nyim Jehova.
Alijitakasa mbele ya Jehova.
Pagelo ne Yesu sifa.
Sifa na utukufu imrudie Yesu.
Bad Jehova ok chiek mar mondo reso.
Mkono wa Jehova si mfupi ya kukusaidia.
Nyasaye osea malo.
Mungu ashainuka juu.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Moyo Mungu atukuzwe.
Kidwa neno bad Jehova, pogri gi weche manono.
Ukitaka kuona mkono wa Jehova, jitengane na mambo maovu.
Kidwa neno bad Jehova, ae chuny matin.
Taka kuona mkono wa Jehova, toka roho ndogo.
Pak Yesu.
Bwana asifiwe.
Wan gi joma wuotho gi chuny matin.
Tuko na wale wanatembea na roho ndogo, kitambaa kichwani,
Kitamba to nie wiye. To chunye chalo kolo mak duong'.
lakini roho yake inafanana kama jongoo ambaye igongi.
Ok ibi neno teko Jehova.
Hautaona nguvu ya Mungu.
Warruok en chuny malach.
Wokovu ni moyo uliyepana.
Ma kata iyanyi, magi kala kala.
Hata ukitusiwa unapita tu.
Ikuongori.
Wewe umejitakasa mbele ya Mungu ambaye uko mkononi mwake.
E nyim lwet Jehova mondo ine lwete. Agon Jehova erokamano.
Shukrani kwa Jehova.
Nyasaye koa malo.
Mungu akiinuka juu,
Nyasaye koa malo.
Mungu akiinuka juu,
Owuoyo e ndiko mar Hosea.
anaongea kwa agano ya Hosea, kama nataka kutibu Israeli,
Ni kadwa thiedho Israel, eka tim mamono mar Efraim fwenyore.
ndipo matendo maovu ya Israeli inaonekana.
Agone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Jehova.
Ang'o momiyo awuoyo kamano?
Kwa nini naongea hivyo?
Nitie gik monego wane e lwet Nyasaye.
Kuna yale nafaa tuone kwa mikono ya Mungu.
Nitie gik monego wane e bad Jehova.
Kuna yale nafaa tuone kwa mikono yake.
Nitie kuonde ma Nyasaye ka ok ema oloso.
Kuna mahali kama Mungu hajatengeneza, hekima yetu na uokovu wetu haitaweza.
Rieko mag parowa ok nyal loso. Nitie rangeye ma Jehova kaka ema opayo rangeyego.
Na kama wengine Jehova Mungu hajalima, elimu haiwezi kulima, mali pia haiwezi tengeneza.
Somo ok nyal payo. Mwandu ok nyal payo. Opak Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Nitie kama mwandu gikie.
Kuna pale mali inafikia, kuna mali pesa inafikia,
Nitie kama pesa gikie. To nitie kama Jehova ema korie bade.
na kuna mali Jehova akinyosha mkono ndipo mazuri inaweza tendeka.
Koro eka gima ber nyalo timore. Emomiyo okon bade ok chiek.
Ndio maana anasema mkono si mfupi.
Kodwa rie bade e ngimani.
Akianguka mikononi mwako anaona maovu.
Oneno gima mono. Kodwa rie.
Nyasaye onego oloswa.
Mungu inafaa kututengeneza.
Nyasaye onego oloswa.
Mungu anafaa tutengeneze.
Agone Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Nyasaye onego oloswa.
Mungu atutengeneze.
Waa e miere man mabor.
Tumetoka boma za mbali mbali.
Mon nyotedo e miere mane osikore.
Wanawake wengine waliolewa kwa boma ambazo zilizama.
Wuoyi nyo jaber.
Mwanaume alikuwa mzuri, lakini kilicho kwao,
To gima ni dalagi, wich matiye dalagi maluorore.
kichwa ambayo inazunguka kwa hiyo boma,
Nyako to ji kendo ma jaber.
msichana umeoa mrembo, mapepo ambayo alipanda na we gari.
Jochiende ma nyoidho kodi gari. Haleluya.
Haleluya!
Jochiende ma nyoidho kode gari.
Mapepo ilipanda na we gari.
Ka ok itang'.
Kama hujajihadhari,
Ha? Dichuo ka ok itang'.
mwanaume usipojihadhari na kupima laini na namba,
Ipimo laini gi namba. Ibiro po koulo osemuomi.
utazama na mtu itakupeleka.
Duong' ne Yesu simba.
Shukrani kwa Yesu Kristo.
Sani piny tek.
Sasa hivi ni kugumu, hata wenye mali wanalia.
Nyaka jomwandu ywagore. Ikia gima 2026 oting'o.
Haujui hii mwaka 2006 imebeba nini.
Ng'ama nyo ong'e ni wanyalo iko agwambo.
Nani alijua kwamba tutazika Raila?
Mano gima nie bracket.
Hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imeiva.
Jehova emong'eyo.
Jehova ndiye alijua.
Higa ma nyo watiekono.
Hii mwaka tumemaliza.
Miere moko nyo hembe mag tho ochung'ie.
Mabebe maboma mengine hema za kifo zilikuwa.
To miere ma nyo Jehova ochung'ie.
Na mahali boma Jehova alisimama, alikataza kifo na nyuma.
Nyo okwero thoe gi chien. Okone dhi madhi remo e dala moro.
Akasema nenda kunywa damu kwa boma wengine.
Dala gi Fred ka ok idonjie.
Kwa Fredi hapa hutaingia.
Kamano.
Dala Kowangi ka ok idonjie.
Hapa boma kwa uwanja hutaingia.
Kodon.
Kuonde ma nyo Jehova okorie bade.
Mahali Jehova kunyosha mkono.
Kamano.
Nyo jachien omadhe remo.
Shetani alikunywa damu hapo.
Hey.
Omadhe remo.
Alikunywa damu.
Nyo ok odewo somo manie mierego.
Hakujali elimu ambayo ziko hapo.
Nyo ok odewo mwandu manie mierego.
Hakujali mali ziko hapo.
Nyo ok odewo mon man kanyo ma siandagi lokore.
Hakujali wanawake ambao wako hapo.
Ogolo ne Yesu simba.
Mpigie Yesu sifa.
Nyo odonjo momadho remo.
Aliingia na akakunywa damu.
Kawuono sani higa mwachako ni.
Leo wakati mwaka tumeanza, tunataka kuona mkono wa Jehova ambaye
Wadwa neno bad Jehova. Ochung' e ranga ng'ato.
Kamano.
amesimama kwa mlango ya moto.
To jochiende mamadho remo ok donj e dalani.
Mapepo ya kukunywa damu aingie hapo.
Kamano.
Haleluya, haleluya.
Roadblock.
Ni Yesu.
Teko.
Gone Yesu erokamano.
Shukrani kwa Mwokozi.
Koni Nyasaye wena nyaka makia.
Mwambie Mungu nisamehe hata nisizozijua,
Nyaka richo matimo kakia wena.
hata dhambi niyafanyayo wewe nisiyoyajua.
Nyasaye biro weni.
Mungu atakusamehe.
Kata kindi gi dichuo ema rach.
Hata kati yako na mumewe ndio mbaya.
Koni Nyasaye losna.
Mungu nitengeneze.
Chuny ogol Jehova erokamano.
Shukrani kwa Mwokozi.
Nitie Nyasaye manyalo rucho ketho.
Kuna Mungu ambaye atafuta dhambi, anasamea watu,
Ojawe ne ji. Pok omoko e richo mar ng'ato.
hajakwamia kwa dhambi ya mtu.
Owacho niya, kata de richo ng'ato rakwar,
Anasema kwamba hata kama dhambi ya mtu ni nyekundu, siku ya huyo
chieng' ma ng'ani olokore, olokore.
kubadilika,
Richo machon ok nobi opodhi.
dhambi ya kale haitafanya dhambi.
Dhano nyalo paro richo manyoro.
Mwanadamu anaweza fikiria ya kesho.
Jehova koweni, ok ochako par kendo.
Jehova akikusamea hata waza tena.
Iwinjo?
Unasikia?
Kone 2025.
Sema 2025 sikutembea vizuri,
Nyoka wuotho maler. Nyoka wuotho maler.
sikutembea vizuri.
To 2026.
2026
Adwaro ayud ng'wono mar wuotho maler.
nataka kutembea vizuri.
Hey.
Nikech ng'ato ka ng'ato man gi geno ni kuome losore maler.
Na kila mtu ambaye na tumaini hilo anajiandaa vyema.
Donge en e genowa?
Sie ndiye tumaini letu.
Sama jomoko geno ni gin gi pesa gibiro dhi thiedhgi Amerka.
Wengine wako na pesa wataenda kutibiwa Amerika.
Amerka marwa en Yesu.
Amerika yetu ni Kristo.
Sama jomoko nigi pesa gigeno ni gibiro dhi Nairobi osiptal.
Wengine wako na pesa wanawaza kwamba wataenda Nairobi hospitali.
Wan Nairobi osiptal marwa en Injili.
Sisi Nairobi hospitali yetu ni Injili.
Oritowa gi nyithindwa.
Ametulinda na watoto wetu.
Chuny ogona Jehova erokamano.
Moyo wangu kasifu Jehova.
Joma ne odhi Amerka.
Wale Sikia mwanamke, beba basi nyumba yako.
Ting' odi wa. Iwinjo kowari.
Unasikia kama umeokoka?
Onge ni dichuo weyi kapod itin.
Sio mwanamke anakufa ukiwa mdogo.
Ni koro idwa rwako jater.
Tunataka kukaribisha mrithi.
Kaw dichuo iketie yie.
Chukua mwanamume weka kwa imani.
Yie mikwang'ono dichuo ni e iye.
Hiyo imani ambayo unajumba nayo ako ndani yake.
Kata pok oware.
Hata kama hajaokoka.
Winj weche ma dhoga koro.
Lakini sikia maneno anatabiri.
Akoro ni kaka janabi.
Anatabiri kwa sababu ni nabii.
Ayawo ne Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Akoro ni kaka janabi.
Na kutabiria kama nabii.
Momiyo wuoyo kod Ezekiel.
Ameongea na Ezekieli.
Be chokegi nyalo bedo ji mangima?
Je, hii mfupa itakuwa mzima tena?
Choke motwo.
Mfupa hii mikavu inafanana na kwenu.
Chal gi dalau. Chal gi dichuo mamadho kong'o.
Inafanana mwanamume anakunywa pombe.
Choke motwo.
Mifupa mikavu.
Kapok ikoro wach.
Kama hujatabiri neno, kuna kizuri itatendeka.
Ng'e maber mabiro timore. To kikoro wach.
Na ukitabiri neno, mifupa mikavu itakuwa mwanadamu mzima.
Choke motwo. Biro bedo dhano mangima. Kawuono Jumapil.
Leo Jumapili ya kwanza ya mwaka, tunatabiri neno, tunatabiri neno.
Mar ariyo mar higa. Wadwa koro wach. Wadwa koro wach. Bad Jehova nolor yamo.
Mkono wa Jehova aliingiza kwa mawe, akafanya mifupa, mifupa mikavu ilikuwa.
Momiyo choke. Choke motwo. Notudore. Ng'ut nomanyo wich.
Mama aliangalia, mkono ikafanana kiuno, mpaka mifupa ikatengeneza, katengeneza na damu, nguvu ikatoka hewani, ile ilitoka kwa damu, Injili ndio nguvu ya Jehova.
Tielo nomanyo buro. Mane gitudore. Wach nowuok e yamo. Teko nowuok e yamo. Ngima nowuok e yamo. Injili teko Jehova. Injili kelo gima onge.
Injili inaleta kisipokuwepo.
Injili mamlaka.
Injili ni mamlaka.
Injili.
Injili, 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 Injili inaumba.
Injili. Injili. Injili chweyo. Injili.
Injili, Injili inatengeneza.
Injili loso. Injili.
Injili, hata kama kuna kitu, Injili italeta.
Kata gima onge. Injili kelo. Injili nowuok e yamo.
Injili inatengeneza hewani.
Oh, ajabu.
Wewe tuko kwa Yesu.
Oh, Hosana.
Tuko kwa Hosana.
Nying Yesu wuod Jehova.
Jina la Yesu mwana wa Jehova.
Nying Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Nying Yesu ja-Nazareth.
Jina la Yesu Mnazareti.
Nying Yesu jatelo.
Jina la Yesu kiongozi.
Nying Yesu wuod jabura.
Jina la Yesu mwajabu.
Nying Yesu jang'wono.
Jina la Yesu wa neema.
Nying Yesu jaloyo.
Jina la Yesu mtengenezaji.
Wadwa neno teko.
Tunataka kuona nguvu.
Wadwa neno nyalo.
Tutaona uwezo.
Neno mamlaka.
Tunaona mamlaka.
Haleluya.
Haleluya.
Wadwa chunje.
Tunaona roho.
Timo gik madongo.
Atafanya makubwa.
Biro kelo gik maonge.
Ataleta isipokuwepo.
Biro muko ohinga.
Atatoa mnara.
Biro baro nembe.
Atagawa bahari.
Biro miyo nying Yesu duong'.
Tengeneza jina la Yesu tukufu.
Miyo nying Yesu duong'.
Pea jina lako tukufu.
Miyo nying Yesu duong'.
Pea jina lako tukufu.
Haleluya.
Haleluya.
Ute posen. Unta pres. Yirni presente posi. Nyingi mondo oyud duong' sana. Nyasaye owuoyo kodwa kuom jainjili maniluongo ni Ezekiel.
Mungu amenena nasi kupitia mwinjilisti aitwaye Ezekieli.
Muma wacho ni lwet Nyasaye nobedo kuome.
Agano anasema mkono wa Jehova ikawa juu yake.
Nyasaye norie bade kuom Ezekiel miya lwet Jehova nogik kuom Ezekiel.
Mungu akanyosha mkono wake juu ya Ezekieli na baadaye mkono wa Mungu akawa juu ya Ezekieli.
To ka lwet Jehova nobedo kuom Ezekiel,
Wakati mkono wa Jehova ikawa juu ya Ezekieli,
ok notero Ezekiel kuom joma ngima.
hakupeleka Ezekieli kwa walio hai.
Ok notero Ezekiel kuom joma tuo.
Hakupeleka Ezekieli kwa wale ambao wanaugua.
Notero Ezekiel kuom jomotho.
Alipeleka Ezekieli kwa wafu, sio wale ambao walikufa jana, wale ambao walikufa zamani,
Ok joma ne otho nyoro. Joma notho chon. Mane osetho motow.
ambao walikuwa wamekufa mpaka wakaoza, hata hawakuwa na nyama, hata mishipa.
Ma nyaka ring'o onge kuomgi. Nyaka onge ler. Agone Jehova erokamano.
Yesu asifiwe.
Gimodong' en chogo motwo.
Kilichobaki ni mifupa mikavu, mifupa
Choke motwo.